Yenye imechange mind ya William. Results ya Ol Kalou. Ruto akasema, "Oh, tuache kudanganya na hapa. Hii watu wamevaa viatu yangu, wakalala kwa matresi yangu, wakapiga chai na gasi yangu, wakatumia ile fare tumewapatia kwenda kupiga against me." Akaona, oh, kumbe hapa hii imeenda. Last time nilisema ile kitu,
Wacha aende yake. Wacha aende yake.
Nilisema ile kitu inaunganisha hao watu wote, Gachagua, Kalonzo, Sifuna, Matiang'i, Natembeya, ni kwa sababu wote walikuwa wanauza ajenda moja na bado wanauza ya kwamba William Ruto must do what? Must go. Tumeelewana? Now, niliambia watu kuna kitu inaitwa political tectonic plates. Tectonic plates wakati ni move, ndio maana continents ziliformiwa. Africa ikaenda kando, America ikaenda kando, Asia ikaenda kando. When political tectonic plates starts to move, hapo ndio siasa kamili na inaanza. Believe you me, niliwaambia hao watu wote sioni wakienda kwa debe wakiwa watu ngapi? Moja. And I give logic. Na hii inabana tu free consultancy to opposition. Free consultancy. Free consultancy. Yule mtu peke yake ambaye I am extremely sure atakuwa kwa ballot ni Gachagua, kwa sababu katiba imefanya nini? Imemnyima. Imemnyima. Tuongee ukweli. Nikawaambia Kalonzo Musyoka. Wycliffe Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka ndio the eldest, ni ukweli. Huyu jamaa amekuwa vice president na amekuwa waziri 30 years. Hakuna ministry ambayo hajaserve. Amekuwa education, amekuwa environment, amekuwa mpaka foreign affairs. Amekuwa mpaka deputy speaker at the age of 33. Kalonzo Musyoka. Kalonzo niliwaambia atakuja kunegotiate kwa meza with irreducible minimum ultimatum. Kama sio mimi Stephen Kalonzo Musyoka, mimi siko hapo. Ukweli sitaonekana next, si bado uchaguzi inakaribia. Kalonzo anakuja with a fixed mind. Now Matiang'i, I can assure you, is not seriously running for president. Matiang'i is not seriously running for what? President. Matiang'i ni mtu ambaye is nursing his political wounds. Wakati ya Azimio alikuja mbele sana na akatumia Ministry ya Interior kuungana na mawaziri wengine kujaribu kumtoa Ruto, na ndio maana baada ya election with an egg on his face akaenda America kutafuta kazi World Bank. So alikuwa anatafuta njia ya kurudi Kenya pole pole pole. He is now seeking relevance, and believe you me, if William Ruto will dangle a carrot, because he's the one in power right now, na amwambie nakupea waziri, mimi natoa Murkomen na kuweka Matiang'i will buy it in the morning, na amwambie shika pesa kidogo na kupea interior, urudi pale with the same powers. So Matiang'i is not a serious candidate. Just like I told you, Natembeya. Natembeya kumbe alikuwa anataka kuraise political profile yake in Western, ndio akikuja kuvie for governor atakuwa ameopposed. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Ndio maana alisukuma akasukuma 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 akasukuma, mwishowe akaambia watu tuko na reality hii, gavana hii ndio nataka. Huyu Sifuna, na nasema ukweli, Sifuna mwenyewe alikuwa na shida moja na William. Sifuna wakati Raila aliitwa na William akaambia nipatie watu wanne niweka kama mawaziri. Sifuna wanted to be one of the people to majina ipeane nini ipeanwe. Baba akasema hapana, akapeana jina ya Opiyo Wandayi na Mbadi na Joho na ngoja kidogo.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Ni sawa, bro.
Nyamaza hapa.
Kidogo. Wewe.
Wewe.
Wewe, mwalimu, wewe mwalimu, kidogo. Tulia tu. Tulia, wewe, kidogo tu. But I'll say this, eh? In politics hakunanga fact. Hata handshake ukaamua prove handshake ya William Ruto na Raila haujui. Politics, you say your perception and your narrative.
Perception. Yes.
So there is a reason why leo nimeanza na watu wa serikali. Opposition pia imepangwa tu mahali tu. Hiyo brigade imepangwa mahali. Watakuja waseme ya? Lakini serikali tumekuwa tukiegemea, tumelemea serikali na opposition. Leo nimeona wamejileta, hata kuna hekla mwingine ndio huyo hapa ameshaingia. Na nimewapanga, hata wewe uko kwa line jipange. Ndio huyu mwenzako.
So Sifuna, wangwana, ngoja, ngoja.
Jipange.
So, ngoja.
Why? No, but they're laughing. See, they're laughing. See, they're laughing. You're crying. Hebu nione machozi. Wewe of all people. Maybe Oscar. Wewe. Ah, chairman, I recognize you. Ah, welcome, welcome.
So wangwana, wangwana, Sifuna shida yake ni moja.
Continue. Yes.
Wakati jina yake haikupeanwa akwe waziri.
What on?
That was where his bitterness started with broad based. What Sifuna is doing is trying to raise his political bargaining power, which is I like it because he is a very good future president. Ana raise, lakini jamaa, believe you me, William akimwita during na mwambie Sifuna, nimekutambua uko na energy, uko na akili, na wewe ni wakili, uache kutumiwa, kuja kwa meza tuongee, sina ubaya na wewe. Unataka ministry gani? Atachukua asubuhi na mapema. Ya tatu, the only person ambaye naona ako serious in removing William Samoei Ruto, na ni ukweli, is somebody called Geoffrey Rigathi Kiprono Gachagua. Tumeelewana? Geoffrey Rigathi Kiprono Gachagua is serious. Na huyo jamaa ndio ataensure, atatumia nguvu yake yote, ataenda kwa mlima, atatumia pesa yake yote, his entire political experience kuensure kutakuwa na candidate against William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Sasa tukuje sasa kwa uondo, current information. Current information. Na wapea free information. Stephen Kalonzo Musyoka alienda akaambia Gachagua, hii vuguvugu ya Sifuna imeleta shida mbili. Hata within the circle of William Samoei Ruto, Ruto ameambia watu kuna vitu mbili yenye imechange mind ya William. Results ya Ol Kalou. Ruto akasema, oh, tuache kudanganya na hapa. Hii watu wamevaa viatu yangu, wakalala kwa matresi yangu, wakapiga chai na gasi yangu, wakatumia ile fare tumewapatia kwenda kupiga against me. Akaona, oh, kumbe hapa hii imeenda. Tumeelewana? Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, hii vuguvugu ya Sifuna, it is called Luhya consciousness. What Sifuna is trying to achieve is what Natembeya failed to do what? To achieve. Na ikiendelea italeta shida, they will achieve. So William si mtu anakaa tu ati anang'ete kama Thiong'o, ati anangoja results ikuje. Akasema, oh, let me now start doing my mathematics. Na kuna so my friends, expect a cabinet reshuffle in the next few weeks.
Cabinet.
A cabinet reshuffle. Number two, hii vuguvugu,
Ndugu, uko tupo haya, tuendelee ati cabinet reshuffle, tuendelee.
expect a cabinet reshuffle in a few weeks.
Mimi si najua vile napima time.
Good. Now,
Mimi najua nini nafanya. Unaona anaongea point, wacha ongee. Labda wako line, acha ongee.
kitu ingine imefungua akili ya Kalonzo Musyoka.
Kalonzo is not sitting happy. I don't know. Huyu Sifuna akiendelea kupenda na watu, mwishowe Uhuru, Gachagua, Natembeya, Eugene Wamalwa watabaki hapa na mimi. Kwa hivyo niko kando. Kwa hiyo hesabu mimi siko. So Kalonzo akaenda akaambia Gachagua. Kalonzo
Cheza chini, cheza chini.
Kalonzo
Nilikujua kitambo na kabla uzaliwe, enda ukae basi. Sawa, kabla uzaliwe enda ukae basi. Aya, endelea, endelea, endelea.
kuna
Poa, poa bro, poa bro.
kitu mjukuu amesema, nataka ni agree na yeye. We are just perceiving. We don't know very clearly with facts. I perceive Kalonzo must have gone to Gachagua na akamwambia, wewe ulianza hii mambo ya opposition ukisema ya kwamba mimi ndio nakuwa flag bearer, utanipea kura ya Mount Kenya, lakini naona mnaegemea kwa nani? Kwa Sifuna. William naye ameona, oh, this is now the right time for me to strike. Kalonzo is vulnerable in three ways. He is vulnerable in three ways. Kalonzo is vulnerable in three ways. Kitu ya kwanza, apart from Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga was
Ah, bro, chorea hizo, chorea. Chorea tu. Chorea. Chorea tu. Unajua tunaendelea hapa, chorea hizo. Endelea.
the only man. Guys, ukweli ni ya kwamba the only man who could fund a campaign against government bila pesa yake is one Raila Amolo Odinga. Ni ukweli. People were investing in him to buy. Kalonzo Musyoka, I don't think people can invest in him to vie for president. So mambo ya ku campaign, which you now need around 20 billion to run, I'm very sure Kalonzo ako na shida kidogo. Number two, Kalonzo ameambiwa mara tatu, Raila ni mkubwa wako, step down. 2013. Raila ni mkubwa wako, step down. 2017. 2022 akaambiwa Raila ni mkubwa wako, step down. I agree with him. Akasema, oh, ilikuwa mambo ya nini? Mambo ya ukubwa. Na niliheshimu baba, because baba alikuwa na pesa na ako na a loyal following across the country. Kalonzo,
Ah, bro bana. Serious.
believe you me, Kalonzo,
Ah, bana, kwenda hivyo bro.
waiwe, waiwe, huyu jamaa anazidi.
Ah, tukutishii. Ah, unajua wewe ndo bosi. Bosi, sikiza, wewe ndo bosi.
Kalonzo, believe you me, Kalonzo Musyoka is busy negotiating with William. Kalonzo Musyoka ana negotiate na William Samoei Ruto na atafika bei. So one thing I wanted, one thing as I finish, as I finish, as I finish,
Si anamaliza. Anamaliza. Si anamaliza dakika ngapi huko kwa laini unataka kuongea?
as I finish,
Wanataka kuongea basi si uongee kuongea.
as I finish, As I finish,
Umeuliza time
as I finish,
Bana.
as I finish, as I finish,
Bro, unataka kuongea jipange. Si mhara. Bro, time yake ni mimi napanga, wewe uniambie time yake.
Haukujangi hapa bwana, tukujui kwanza.
Aya, hata akiongea 1 hour, enda urudi, enda ukam. Enda ukam, anaongea 1 hour, enda ukam. Enda ukam basi, anaongea 1 hour. Nimekuambia live.
Wewe kama unataka kumsikiza hata kwa bibi yako bwana.
Enda ukam. Ah, anaongea 1 hour.
Leo tunapiga simu kuja hapa.
Nimeshakwambia enda ukam. 1 hour. Aya, sahi. Anamaliza 7, enda ukam. Anamaliza 7, niko serious, enda ukam.
Atamaliza 7, enda penye unaendanga.
Ah, niko serious, enda ukam. Hujaiona nikiwa serious, enda ukam. Aya, tuendelee.
As I finish, as I finish, Oscar, Oscar, achana.
Oscar, achana, tulia, tulia.
As I finish.